Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga Happiness Laizer amesema halmashauri ya mji wa Mafinga imejipanga kukusanya takribani bilioni 5.4 kwa mwaka wa fedha 2022-2023, makusanyo yanayotokana na mapato ya ndani, huku bilioni 1.96 zikielekezwa kwenye ujenzi wa miradi ya maendeleo. Happiness Laizer amesema hayo baada ya kumalizika kwa kikao cha baraza la madiwani cha robo ya nne na kueleza kuwa halmashauri ya mji wa Mafinga imejipanga kukusanya fedha zinazotokana na mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 5.4 na kuwaomba madiwani kushirikiana na watumishi wa halmashauri hiyo katika ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa miradi.
Tunakadiria kukusanya mapato ya ndani takriban bilioni 5.4, na kati ya hizo fedha asilimia ambayo tutaipeleka kwenye mapato kwenye miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1.96. Fedha hizo zitakwenda kufanya miradi ya maendeleo kwa ajili ya kusaidia nguvu za jamii, kwa maana ya kusaidia ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo. Tunategemea kushirikiana na waheshimiwa madiwani, baraza la madiwani kwa ujumla na watumishi wote wa halmashauri, wakuu wa idara na watumishi wengine kwenye ukusanyaji wa mapato.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Reginald Kivinge amewataka madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga kuendelea kusimamia fedha zinazotokana na mapato ya ndani na zile za serikali kuu ili zipelekwe na kufanya kazi kwenye maeneo yaliyokusudiwa.
Niwaombe sana waheshimiwa madiwani tuendelee kusimamia fedha hizo ili halmashauri yetu iendelee kufanya vizuri. Na ni kweli kuna miradi kwenye kablasha letu hili, iko miradi michache tu ambayo mkurugenzi ameiainisha pale. Iko miradi ambayo imetekelezwa kwa fedha ya ndani, na hiyo ndiyo ajenda kubwa ambayo tukisimamia, waheshimiwa madiwani, halmashauri ikakusanya mapato mengi kama ulivyosema Mheshimiwa Makoga kwamba bado tunategemea, kwa sababu mpango ni kwamba kila kata kijengwe kituo cha afya, si ndio? Lakini vituo vya kata hivi vitajengwa kama fedha tunaendelea kukusanya.
Kwa upande wa madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga wanasema hawana shaka kwenye ukusanyaji wa mapato licha ya kwamba wanahitaji zaidi kuongeza vyanzo vya mapato ili kufikia malengo waliojipangia.
Tunavyokwenda temu hii, natamani tukusanye zaidi hata tufike bilioni 10, ndio tutasema kwamba hapa tunasimama na miradi ya maendeleo itafanyika vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa na mapato mengi.
Tumejipanga kuongeza vyanzo vingine. Moja ya vyanzo ambavyo tumepanga kuviongeza ni stendi parking ya malori. Parking ya malori tuibuni mwaka jana, ambayo ilikuwa inaingiza kiasi kidogo cha fedha, lakini mwaka huu tumeamua kwamba kuipa kipaumbele kwamba magari yote kwa sasa hivi yanayopaki kwenye magereji, kwenye vituo vya mafuta yote yataenda kule.
Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.